Habari tena za muda kwa mwanafamilia wa michezo na mwanafamilia wa Wolves Sports Media. Karibu kama ndo mara ya kwanza unanisikia, nitumia nafasi hii kuweza kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutaweza kuzitoa hapa. Bwana, hivi juzi niweza kukujulisha kuhusiana na lile sakata ambalo lilikuwa likiendelea kule katika mitaa ya Msimbazi, hasa likiwahusu wale wachezaji watatu. Na mimi nikakuelezea zaidi kuhusiana na mchezaji mmoja ambaye ni Yusufu Kagoma, na nikakujuza mgogoro ambao unapelekea yeye kutoweza kucheza na kizingiti au kizuio ambacho aliweza kuwekewa na mabingwa nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans. Na sababu kubwa ambayo niliweza kukujuza ni kuwa klabu yake ambayo aliweza kutoka, nikiwa na maana Singida Fountain Gate, ilikuwa tayari imeshaweza kupokea fedha za usajili kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans, ambao nao pia walieleza kuwa wao waliweza kufanya biashara na klabu na baadaye mchezaji akaweza kugeuka na kwenda katika mitaa Msimbazi na kusaini dili la miaka miwili, na hatimaye Young Africans kutokana na jambo hilo wakawa wamemwekea kizuio cha kutoweza kushiriki katika michuano baada ya kesi yake kuweza kuwasilishwa katika shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF. Sasa mambo yako vipi? Naomba nikujuze tu ya kuwa tayari mwamba kizuio hicho kimeshaweza kuondolewa, kwani fedha ambazo Young Africans walikuwa wanazidai kutoka kwa mchezaji huyo na klabu aliweza kutoka tayari zimeshakwishwa kulipwa, ambazo zinaelezwa kuwa ni takriban shilingi milioni 45, ambazo ndiyo kiasi cha fedha ambacho kimeshawekwa katika benki ya klabu hiyo ya Young Africans. Kwa kufikia hapo ni kuwa tayari Yusufu Kagoma hana kizuio kingine ambacho kinamzuia, atakuwa tayari kuweza kutumikia kikosi hicho cha Simba kuelekea msimu 2024 msimu 2025. Kwa hiyo kazi ni kwake sasa kuhakikisha anapambana kwa ajili ya kufanya vizuri, kwani wana Simba waliweza kumwamini mpaka wakamsajili. Kwa hiyo anapaswa kuweza kufanya jambo kuelekea msimu huo mpya. Bwana, ni hilo nimeona nikujuze muda huu hapa. Hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa wakati, kwa stori nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Kumbuka kulike video hii.